Naam, dakika 90 zimetamatika Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezo namba 3 kwa mnyama Simba Sports Club kanda ya Ziwa. Alama 3 zilianza dhidi ya Kagera, alama 3 dhidi ya Pamba Jiji, alama 3 dhidi ya Singida Black Stars. Hakika dhahir bin shahri, punda afe mzigo ufike kwa.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Simba bingwa.
Unasemaje mchungaji?
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Simba bingwa.
Mchungaji njoo bwana, njoo bwana. Unanifanyia nini bwana?
Bwana, mimi sasa hivi siongee mambo mengi. Mimi machache tu. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Simba Basi.
Simba bingwa. Bwana, mimi nataka nijue kitu kimoja. Mmezitazama dakika 90 za mnyama pasina shaka ndani ya dakika 30 mpaka kuelekea dakika 40 mnyama Simba alianza kutisha na kuonesha makucha yake.
Ile ndio Simba sasa. Simba ndio ile. Sasa hivi inaonekana kwamba sisi ili tushinde, tujue point 3 lazima tuwe pungufu.
Inaonekana?
Lazima tuwe pungufu. Kama tu pungufu Simba tuchukue point 3.
Mbona mmeanza kujikatia tamaa mapema?
Nani ndio design tumekuja nayo safari hii? Safari hii mpaka wafike 10. Mpaka wafike 10. Tumesajili wachezaji 40.
Kwa hiyo wakimaliza wale adhabu watarudi.
Tumesajili wachezaji 40. Kwa hiyo kadi nyekundu tunataka wafike 10. Na sisi mganga wetu katuambieje? Kila mechi kadi nyekundu tunachukua ushindi. Kadi nyekundu ushindi. Kwa hiyo mpaka wafike 10. Sasa hivi wako hawa.
Mna mganga tena?
Anasema hivi.
Simba Sports mna mganga?
Si ndio kwa maelezo ya watu.
Simba Sports mna mganga?
Wanasema mganga wao amesema eti mpaka wafike wangapi? Ndio bingwa sema anakuchukua kwa design hii.
Nianzie hapa kwa Clatous Chota Chama. Mechi iliyomalizika dhidi ya Pamba nilimuona akiingia kambani. Leo tena idadi ya magoli ya Ligi Kuu Tanzania Bara anaendelea kusimika kwenye zile top tenders ambazo mnyama Simba yupo.
Ni mwendelezo. Chama ni yule yule na Libasse ni yule yule. Oura ni yule yule.
Clatous Chota Chama Libasse Ge
ni yule yule. yule yule. Mpanzu yule yule. Diroku yule yule.
Wale wale wa dirisha dogo.
Wakina Ismail Ture wale wale.
Simba hii.
Kwa hiyo mechi inayokuja tunataka apewe kadi nyekundu Duchu. Duchu atakuwa amerudi.
Duchu bado.
Bado si mechi tatu. Kwa ni mechi ya ngapi?
Kwanza hii ya pili inayokuja ndio ya tatu.
Ndio ya tatu ile nyingine. Sasa hivi tunataka apewe kadi nyekundu nani? Ngoma. Kagoma.
Kagoma.
Mechi ile nyingine inayofuata ile inayofuata ile. Hapo huyu jamaa kutoka South Africa wanamuita nani sijui. Feluthe su ndio mwenye kitambi huyo. Naye hapo kadi nyekundu. Tunahesabu mechi ile nyingine inakuja ile nyingine. Wewe hao wapewagi. Hao wapewagi hao. Hao wapewi.
Libasse au ni Sete au Clatous Chota Chama.
Wapewi. Hao Unajua kwa nini TFF wanasema tunajiri wachezaji 40? Maana yake walijua haya yatatokea. Umeelewa? Na aliyeleta kile kifaa Mungu amtunze.
Aliyeleta
kile kifaa Mungu amtunze.
Sasa mbona kama kinaonekana kinawaumiza Simba Sports Club?
Hatuumizi, kimetupa na penalty kinatuumiza vipi? Kile kidude kimekuja muda mwafaka, magoli ajabu ajabu hayafungwi tena. Yanga akashangilia Peter Shalulile alipopata goli. Kidude kikasema akatoa alamu nyekundu. No goli, no goli, no goli, no goli.
Yaani Yanga Afrika alikuwa anafanya Lile Peter
goli la tano atakashangilie. Shalulile lile. Kidude kinatoa alamu kule. No goli, no goli, no goli. Kitatusaidia sana kile kidude. Kile. TFF wanawapa kongole. TFF na bodi ya ligi nawapa kongole. Kitendo kutendea kile kifaa. Kile kifaa kitaumbua watu sana. Hivi unajua vile kifaa Yanga juzi angeshinda goli 7.
Zile mbili za Peter Shalulile.
7 angeshinda. Kifaa kinakwambia no goli, no goli. Jaribu tena, kinakwambia jaribu tena. Mtu kaunawa, refa kumbe hajaona. Kinapiga pale penalty niende Simba, penalty iende Simba, penalty iende Simba. Penalty. Harara yule kimsikioni huko. Penalty iende Simba. Sipiga kura anaona hawa.
Bwana, ushindi wa leo wa magoli 2-1 binafsi kwa upande wenu wana Simba. Mnatazama dalili nzuri na pengine mnaona ni mwendelezo mzuri wa klabu yenu kuelekea kwa msimu huu ambako mnyama Simba Lunyasi anautaka ubingwa iwe kwa kinaga ubaga.
Dalili ndio hizo. Ukishachukua pointi 9 kanda ya Ziwa ndio dalili za kwenda kuchukua ubingwa. Mwaka jana si kanda ya Ziwa tulikosa pointi.
Sare. Unaona? Tukaja Dodoma tukapata sare. Sasa hivi tunatamani tusirudi Dar es Salaam. Kama inawezekana, bodi ya ligi watuongezee tena away. Tushuke Dodoma, tunatoka Singida, tumetoka Kagera, Mwanza. Mwanza tumekuja wapi? Singida. Mungu angetusaidia kama ingekuwa sio mambo ya kuja Dar es Salaam, bodi ya ligi wakibadilisha tuende Dodoma.
Nataka malize za mikoani.
Tukitoka Dodoma, Morogoro. Morogoro Tanga. Moshi, Arusha. Tunarudi tena Manyara. Nini ujue? Away sasa hivi pamenoga. Away pamenoga. Away pamenoga. Na usipopewa kadi nyekundu Simba hatuna raha. Usipopewa kadi nyekundu hatuna raha. Tuweke nyongo. Tumeshangaa muda unaenda tupewe kadi nyekundu kuna nini?
Kuna namna wakati nilikuwa nakuona ukihuzunika.
Mipango ile. Tumekuja kivingine.
Video yako nayo unajua.
Nasema hivi tumekuja kivingine. Ile mipango. Tunaenda dakika 88 hamna pena, hamna kadi nyekundu. Simba gani? Hamna Simba.
Hamna Simba.
Hamna Simba.
Dakika 80.
Tukiona red card Simba bingwa. Kachukua ushindi.
Ukimwona Simba kapata kadi nyekundu.
Simba mechi hiyo anashinda. Mimi nikashangaa dakika 88 hamna mtu anayepewa kadi. Naangalia muda pale naona hamna. Bahati nzuri. Kaja kapewa mrigo.
Nikasema sawa.
Kwa sababu mechi tatu zikiisha, yule aliyepewa mwanzoni anaanza. Tuna sisi mwendelezo unakuwa hivyo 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 hivyo.
Sisi pointi 3 fresh.
Ni style na tumeweka rekodi ya peke yake mechi tatu.
Sasa nadhani ni rekodi nzuri hiyo kwenye ligi yetu.
Timu inashinda ishindi. Timu inashinda ishindi.
Sasa sawa, lakini
Mambo ya nidhamu hayana maana. Ndio wale mwisho wa siku wanaambia timu ilikuwa na nidhamu bora. Haisaidii chochote. Wanachouliza je, nani amechukua ubingwa? Umeona bana, mambo sema nidhamu bora haisaidii chochote. Sisi mwendo kama style ndio hii inatusaidia kuchukua ushindi. Style hii tutembee nayo mwanzo mwisho.
Bwana, mimi kuna siku niliwahi kukuuliza, interview yangu ilikuwa mechi dhidi ya Kagera Sugar hapa. Uliniambia ukimuona Simba Sports Club yuko kileleni basi ujue Young Africans hajacheza. Ukanambia na kama Young Africa akicheza akiangusha alama na Simba Sports Club akaendelea kusalia kwenye kilele cha ligi kuu Tanzania bara, Simba bingwa.
Simba bingwa.
Pengine hii kauli huenda ikaendelea kuishi.
Jumatatu anarudi yule bwana. Sina cheza KMC hapo. Anarudi. Pale KMC kuna vitu vimewekwa mlangoni huku na kule. Mlango huu huku, ule wa kuingilia huku na huku.
Young Africa Jumatatu Anarudi kwenye ligi, kwenye msimamo wa ligi.
anarudi. Na mimi viongozi wa Simba nawaambia turudi tena KMC. Uhuru sio pazuri. Yanga alipachungulia ile Yanga Day kama hapa sio, narudi kule. Sasa na sisi sasa viongozi na mimi nawapa hiyo kodi. Turudi KMC kama tunataka ubingwa.
Rudi Mbona kumekuwa kama kuna kushtukiza?
KMC. Turudi KMC na maana yangu.
Na maana Kwa nini?
Uhuru sio pazuri. Uhuru pazito. Turudi KMC.
Lakini Simba na historia na uwanja wa Uhuru.
Ni zamani, sio sasa hivi. Kizazi cha sasa hivi hakijui Uhuru. Kizazi cha sasa hivi kinajua Mwenge wapi? KMC. Mambo Uhuru kwa miaka ya zamani. Umeelewa? Ndio nakwambia hivi, Simba turudi wapi? KMC. Tusiporudi Yanga narudi kileleni. Na Jumatatu Yanga narudi tena. Na maana yangu sema hivyo. Na Yanga pale sasa hivi ni goli ni 3 4 5. 3 4 5.
Wameanza na 3, wamekuja 4.
Na yale yapita mawili singekuwa kile kifaa. Singekuwa 6 hayo. Ndio nakwambia hivi, Yanga Jumatatu anarudi kileleni. Sababu nazo napajua pale KMC.
Sababu ni nini hapa?
Hayo ni kodi yangu.
Kwa faida ya watu ambao mimi
Na ndio maana nikamwambia Simba arudi pale. Tutumie ile kodi moja na Yanga. Uhuru hapana, Uhuru sio pazuri. Wewe utakuja kuniambia Simba kicheza Uhuru pale. Uhuru sio. Yanga ichungulie, Yanga kuchungulia kitu sehemu na wewe hivyo hivyo nenda naye.
Mechi inakuja dhidi ya Goso Kaya Coastal
Unaona tunaenda Ngandu Ngandu mwaka jana. Tumeona KMC, nani Meja Isamuhyo. Tukachungulia tukaja pale. Tukabanana hivi pointi moja tu. Yanga ndio akawa bingwa. Yule usimwache mbali. Wanacheza na tunacheza, wanacheza na tunacheza. Lakini Uhuru awe utashangaa mpaka dakika 90 ya pale sare. Msinakueleza. Uwanja una nyasi mpaka humu. Alafu uwanja mpya. Ngoma pale. Umeme wenyewe unaonekana pale kiza, pale kuna giza.
Wapi hapo?
Hapo nani Uhuru. Ngoma KMC, ngoma iende pale, Simba anachukua ubingwa. Simba sikubali kucheza Uhuru, wabadilishe uwanja. Viongozi wa Simba kama mnasikia, badilisheni uwanja. Yanga alipo na sisi tuwepo. Ndio tutachukua ubingwa.
Yanga alipo.
Sisi tuwepo hapo hapo. Unamwacha gap?
Uhuru pale nakwambia ukipata point mimi naamini sijui nguruwe apige mswaki. Nguruwe apige mswaki mnakwambia.
Nguruwe?
Apige mswaki. Kama Simba atachukua point pale. Tena. Pale pagumu.
Bwana, mimi nataka nikuulize hizi.
Ngoja neno nikwambie. Pale ugumu mimi naujua. Yanga walivyochungulia na mimi nilichungulia. Turudi KMC tu wote pale pale. Yanga alipo na sisi tupo. Akitoka na sisi tunaingia. Lakini sio kumwachia gap twende Uhuru. Uhuru pazito.
Bwana, mimi nataka
Ila maneno yangu haya yaweke kama akiba. Alafu baadaye utaipandisha usema mchungaji alizungumza.
Bwana, mimi nataka nikuulize jambo moja. Hizi faini ambazo mnyama amepigwa, Ibrahim Jabbar faini ya milioni 5, Simba Sports Club mashabiki kwa kitendo cha kurusha chupa milioni 5, lakini pia watu wakaziwa gumzo kweli kweli, mwanadada amepewa onyo kali lakini hajafungiwa. Hii vipi imekaja? Tatu.
Kwa nini?
Aliyechezesha mechi ya Kagera Sugar dhidi ya Singida Black Stars kwa kushindwa kung'amua kiwiko ambacho alikifanya striker namba 9 wa klabu ya soka ya Singida Black Stars.
Ukiona hivyo bodi ya ligi wako makini. Na hii kifaa kiko vizuri. Hapa ni kifaa kiko vizuri. Na bodi ya ligi wako? Sasa hivi wamekuja wataki lawama na mtu. Ili ubingwa mtu akichukua chukua ubingwa halali. Ndio maana mpaka sasa hivi hakuna mtu anayemlalamikia referee. Kila mtu, hakuna mreferee mwamuzi. Hakuna mtu anayelalamikia mwamuzi. Kifaa kinafanya kazi. Kwa hiyo leo mtu anayepingana na kile kifaa ni mtu ambaye hataki maendeleo ya mpira.
Mtu anayepingana?
Na kile kifaa ni mtu ambaye anapingana hataki maendeleo ya mpira wetu.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba unawaambia nini hasa?
Sasa hivi ni indicator. Muungano ambao tumeuweka kwa ajili ya kusupport timu yetu. Tuendelee kuwa nao hivi, tuendelee kuwa nao mwanzo mpaka mwisho, tusupport timu yetu. Hatimaye mwaka huu tuchukue ubingwa wa NBC.
Hatimaye?
Tuchukue ubingwa wa NBC.
Shukrani sana ndugu yangu.
Asante na Mungu aibariki Simba Sports Club.